Mchezaji wa timu ya taifa ya raga wachezaji saba kila upande Alvin Otieno ametajwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba na chama cha waandishi wa habari za michezo humu nchini. Kwingineko, Kevin Wekesa ni miongoni mwa wachezaji wawili waliotajwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha wachezaji 12 watakaosafiri kushiriki mkondo wa HSBC Dubai juma lijalo.
Ili kushinda tuzo hilo la kila mwezi, Alvin alitajwa mchezaji bora baada ya Shujaa kutoa taji la Safari Sevens na ambalo walikuwa wamenyakua mara ya mwisho mwaka 2016, huku akishinda mechi tano kati ya sita walizocheza katika mashindano hayo. Alvin aliwapikwa na michezo wengine mahiri akiwemo dereva mashuhuri Carl Flash Tundo aliyemaliza mbele ya Karan Patel na MC Rae kwenye mbio za Mountain Gorilla Rally zilizoandaliwa nchini Rwanda, huku akinyakua tuzo ya bara Afrika.
Most of the challenges that we face as sportsmen is injuries. As an athlete, that's the worst thing you face. And I've been injured, and at least nimerudi back strong and na appreciate.
Kwingineko, Kelvin Wekesa ni miongoni mwa wachezaji wawili waliotajwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha wachezaji 12 watakaosafiri kushiriki mkondo wa HSBC Dubai juma lijalo. Kocha Innocent Simiyu aliwarejesha kikosini Wekesa na Tony Omondi, huku Edmund Anya pia akitajwa kikosini. Wekesa alikuwa kwenye kikosi cha Morans kwenye mashindano ya Safari Sevens, naye Anya alichezea Shujaa. Timu hiyo itakuwa chini ya unahodha wa Nelson Oyo, huku Shujaa zikitengewa kundini B pamoja na Marekani, Argentina na Uhispania.
We believe the way we are prepared for the team, we stand a very good chance to get some good performances in Dubai. And our key focus is just us as Kenya, Shujaa. How do we start our game going and playing to our strengths?
Hatimaye mashindano ya kila mwaka ya vijana almaarufu Budalangi Youth Sports Academy yataingia siku ya pili Jumamosi hii ambapo timu 20 zitashiriki. Mechi za Jumamosi zitashuhudia Sisenyo wakicheza na Generation, huku 11 Brothers wakichuana na Ambassador, nayo Dragon itakabiliana na Generation.
Soccer is viewed by many as the major sporting event in the world. The game of football has contributed in enriching so many individuals across the globe.
Mashindano hayo yananuia kuhamasisha vijana dhidi ya matumizi ya madawa za kulevya. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.